Lakini kuna msanii kama Zuchu ambaye ameachia album yake PM, Peace and Money album ambayo we expected kuna ngoma ambazo zingetoka kwenye mikono yako, lakini haujashiriki kabisa kwenye hiyo album, na amefanya na producers wengine kutoka ndani na nje ya nchi.
Yeah. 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 Nimefanya. Yeah. Yeah. Yeah.
What happened?
Zuchu, by the way, umeona nyimbo tumetoa Siji imehit sana.
Mm.
By the way tuna nyimbo nyingine tumefanya, lakini nadhani tulipishana, kuna muda tulipishana ratiba. By the time nilikuwa naandaa project nyingi za Diamond, Zuchu ndo alikuwa anaandaa album yake. By the way tuna nyimbo nyingi sana mimi na Zuchu.
Okay.
Yeah, lakini nadhani kwenye albamu hii hazijafanikiwa kuwepo, lakini nadhani kwenye next album. Na pia mimi pia napenda kuachia watu wengine wapate opportunity. Zuchu ni msanii mkubwa Tanzania wa kike.
Mm.
And alikuwa anafanya sana, yupo karibu sana na Troni na nini. Kwa hiyo mimi pia sipendi kuonekana pia anafanya kazi na Troni na mimi pia niwepo hapo hapo tena. Mimi nataka tupo ofisi moja Zuchu, mimi nipo studio hii labda na Diamond, yeye yupo huku na Troni, siwezi kuacha huku nikaenda huku au mimi nipo huku nikaenda huku. So nimeona pia ni nafasi ya Troni apate mtu ambaye anaweza akamsaidia pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Washafanya nyimbo ya Sukari kama ina 100 million. So naona Zuchu ni moja kati ya mwanga mkubwa kwa Troni ambao utamsaidia. Zuchu ni msanii mkubwa. Ndio maana mimi nikifanya naye nyimbo nafanya naye nyimbo moja mbili tatu, lakini most of the time atafanya na Troni, atafanya na maproducer wengine wakubwa nje, atafanya, lakini tuna nyimbo nyingi.
Of course. Troni.
Kama Siji tumefanya mwaka huu is the biggest banger, unaona.
Mm.
Of course.
Kwa hiyo nadhani mwakani sasa nipo naye dada yangu kabisa. Tupo vizuri.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.